Hapa ni Tanganyika TV na hizi ni moja kati ya habari kubwa ambazo zimetokea kwenye mataifa mbalimbali ulimwenguni kote, na mimi ni Erasto Mashauri nazisogeza kwako kupitia hapa Tanganyika TV. Kibali cha kukamatwa chatolewa dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi ya Tunisia. Serikali ya Tunisia imetoa kibali cha kukamatwa dhidi ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Moncef Marzouki. Kibali hicho kimetolewa mwezi mmoja baada ya kutoa wito kwa Ufaransa kusitisha msaada kwa serikali aliyovunjilia mbali mwezi Julai. Rais Kais Saied aliamrisha Wizara ya Haki kuanzisha uchunguzi dhidi ya Marzouki mwenye umri wa miaka 76 siku chache baada ya kiongozi huyo wa zamani kutaka Ufaransa kutosaidia utawala wa kiimla wa Rais Saied. Televisheni ya taifa ya Tunisia haikutoa sababu za kutolewa kwa kibali hicho cha kukamatwa na waendesha mashtaka hawajatoa taarifa yoyote. Rais huyo wa zamani Marzouki, ambaye aliishi nchini Ufaransa kwa muda wa miaka 10, amesema kwamba hababaishwi na hatua yoyote inayochukuliwa na utawala wa Tunisia. Nigeria. Mmiliki wa jengo lililoporomoka nchini Nigeria naye amefariki katika ajali hiyo. Waokoaji wanaotafuta manusura katika jengo lililoanguka wakati wa ujenzi mjini Lagos nchini Nigeria wamepata mwili wa mwenye jengo hilo ndani ya mabaki ya jengo. Watu wameutambua mwili huo wa Olufemi Osibana, tajiri anayemiliki nyumba hiyo ya ghorofa 21 iliyoanguka siku ya Jumatatu. Idadi kamili ya watu waliofariki katika mkasa huo bado haijajulikana. Hadi kufikia sasa watu takriban 36 wamethibitishwa kufariki dunia kutokana na mkasa huo. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kwamba watu takriban 50 walikuwa katika jengo hilo wakati linaanguka. Watu 9 pekee wameokolewa wakiwa hai. Maafisa wanachunguza kilichopelekea jengo hilo kuanguka wakati bado likiwa linajengwa. Ethiopia. Makundi 9 ya wapiganaji yaungana dhidi ya serikali ya Ethiopia. Makundi 9 yanayopiga vita serikali ya Ethiopia yametangaza kuunda muungano hii leo ili kulazimisha mabadiliko ya kisiasa nchini humo. Hatua hiyo inaongeza shinikizo dhidi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed wakati makundi ya wapiganaji yakiendelea kukaribia mji mkuu wa Addis Ababa. Makundi kadhaa yamejihami kwa silaha, japo haijabainika iwapo makundi yote yanayoipinga serikali yana silaha. Makundi ya wapiganaji wa Oromo na lile linalodai kuipigania demokrasia la Agawa yameambia shirika moja la habari kwamba muungano huo unaojumuisha wapiganaji wa Tigray ni halali. Wapiganaji wa Tigray wamekuwa wakipigana na serikali kwa mwaka mmoja sasa katika vita ambavyo vimeua maelfu ya watu na kulazimisha zaidi ya watu takriban milioni 2 kutotoka makwao. Mataifa ya Afrika na Magharibi yamekuwa yakitaka mapigano kusitishwa mara moja nchini Ethiopia baada ya wapiganaji wa Tigray kusema kwamba wanaelekea kudhibiti mji mkuu wa Addis Ababa wiki hii. Wapiganaji wametangaza kudhibiti mji wa Kemise, kilomita 325 kutoka Addis Ababa, lakini serikali imefutilia mbali madai hayo na kusema kwamba wapiganaji wanatoa habari za uongo kuhusu walipofikia. Amerika. Magavana wanaopinga chanjo kwa lazima kuishtaki serikali. Magavana wa chama cha Republican wanatarajiwa kuishtaki serikali kuu ya Marekani hii leo kukomesha utawala wa Rais Joe Biden kutekeleza amri ya kutaka wafanyakazi wa serikali kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa lazima. Magavana hao wanasema amri hiyo inavunja uhuru wa watu. Gavana wa Florida Ron DeSantis amesema kwamba ataungana na magavana wa Georgia na Alabama katika kesi dhidi ya utawala wa Biden kupinga amri hiyo itakayoanza kutekelezwa Januari tarehe 4. Ron DeSantis amesema kwamba serikali haiwezi kulazimisha sera ya kimatibabu kwa watu kwa kudai kwamba inatekeleza masharti ya kikazi. Magavana wa Indiana, Iowa na Nebraska nao wametangaza kupinga sera hiyo mahakamani. Gavana wa Texas Ken Paxton, ambaye pia ni Mrepublican, ametangaza kushtaki mahakamani sera hiyo ya serikali kuu. Na kwenye habari nyingine, kampuni ya Pfizer imesema dawa yake inapunguza makali ya virusi kwa asilimia 89. Kampuni ya madawa ya Pfizer imesema jaribio la kidonge chake cha kutibu ugonjwa wa COVID-19 limeonyesha kuwa kinaweza kupunguza makali ya uwezekano wa mgonjwa kulazwa hospitalini au kufa kwa asilimia 89. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, jaribio hilo linawahusu hasa watu wazima ambao wapo katika hatari ya kuathiriwa vibaya na virusi hivyo, kwa kusema tiba hiyo itakuwa silaha mpya dhidi ya janga la virusi vya korona. Jaribio hili la sasa linaonyesha kuwa la mafanikio zaidi ikilinganishwa na dawa ya kampuni kadhaa ambayo mwezi uliopita ilionyesha kupunguza kwa kiwango cha nusu ya hatari ya kufa au mgonjwa kufikia katika hali ya umaututi. Kidonge cha Pfizer ambacho kimepewa jina la chapa ya Paxlovid kinatarajiwa kupata idhini ya mamlaka ya udhibiti ya Marekani katika kipindi cha mwisho wa mwaka kwa ajili ya kuanza kutumiwa. Inaelezwa jaribio la dawa awali lilisitishwa kutokana na kiwango kikubwa cha kuonesha mafanikio. Hata hivyo, data za jaribio kamili la hatua hiyo bado kutoka kwa kampuni zote mbili. Tayari Rais wa Marekani Joe Biden ameonyesha nia ya kudhibiti mamilioni ya dozi ya dawa hiyo kwa ajili ya raia wa taifa lake. Kiongozi huyo amenukuliwa akisema kama itaridhiwa na mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani FDA, kwa haraka sana tutaanza kuitumia dawa hiyo kuwatibu wale wote waliopata maambukizi. Vidonge hivyo vitaambatanishwa na vidonge vingine vya kukabiliana na virusi hivyo vya zamani viitwavyo Ritonavir. Tiba yake itahusisha vidonge vitatu ambavyo mtumiaji atapaswa kumeza mara mbili kwa siku. Jitihada hiyo ya kimaabara imetumia takribani miaka miwili. Pamoja na kuonyesha uwezo kunakoelezwa na makampuni ya Pfizer pamoja na Merck kwamba kidonge kinaweza kudhibiti maambukizi ya COVID-19 kwa matumizi yake, lakini bado chanjo inasalia kuwa njia bora zaidi kudhibiti janga la virusi vya corona ambalo limewaua zaidi ya watu milioni 5 duniani kote, ikiwa ni pamoja na watu zaidi ya 750,000 kwa Marekani pekee.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Katika habari nyingine, serikali ya Marekani imetangaza dau la hadi dola milioni 5 kwa yeyote mwenye taarifa zitakazowezesha kukamatwa au kutiwa hatiani kwa raia wanne wa Mexico wanaotuhumiwa kwa ulanguzi wa dawa za kulevya. Miongoni mwa hao wanne ni Aureliano Guzman ambaye ni kaka wa Joaquin El Chapo aliyetiwa hatiani na kufungwa jela mwaka 2019 kwa kuingiza mamilioni ya kilogramu za dawa za kulevya nchini Marekani chini ya genge la uhalifu liitwalo Sinaloa. Wizara ya Sheria ya Marekani imesema pia inatafuta taarifa za ndugu watatu wa familia ya Nevarez ambao wanafanya kazi chini ya mwamvuli wa kundi la Sinaloa linaloendesha mtandao mkubwa wa usafirishaji dawa za kulevya duniani. Miongoni mwa makosa yanayowakabili ni kuingiza dawa aina ya fentanyl ambayo kati ya mwaka 2000 hadi 2021 inahusishwa na asilimia 63 ya vifo vya matumizi yaliyopindukia ya dawa za kulevya nchini Marekani. Sierra Leone, watu takribani 91 wamepoteza maisha baada ya lori la mafuta kulipuka. Watu wasiopungua 91 wamekufa nchini Sierra Leone baada ya lori la kubeba mafuta kulipuka katikati ya mji mkuu wa taifa hilo, Freetown. Duru kutoka nchini humo zimearifu kuwa miili ya watu takriban 91 imepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kinachosimamiwa na serikali, na kuna ripoti kwamba idadi ya waliokufa kutokana na tukio hilo huenda ni kubwa zaidi. Picha na mikanda ya video inayosambaa kupitia mitandao ya kijamii imeonyesha watu walioungua vibaya wakiwa wamelala kwenye mitaa ya mji wa Freetown, huku moto ukiteketeza pia maduka na nyumba zilizo karibu. Mlipuko ulitokea baada ya lori la mafuta kugongana na gari lingine, na miongoni mwa wahanga wa mkasa huo ni wale waliokimbilia kuchota mafuta. Meya wa mji wa Freetown amesema madhara na hasara kamili ya ajali hiyo bado haijajulikana, lakini polisi na maafisa wengine wa serikali wako eneo la tukio kutoa msaada unaohitajika. Kongo, mtu mmoja amefariki dunia baada ya ofisi kuchomwa moto nchini DRC. Mtu mmoja amefariki baada ya ofisi ya serikali na vituo vya polisi kuchomwa moto na watu wenye hasira zilizotokana na matukio ya utekaji nyara huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiongozi wa polisi katika wilaya ya Lubero jimboni Kivu Kaskazini, Donat Mandongo, amesema pamoja na ripoti ya kifo hicho, ofisi zote zimechomwa moto katika eneo la Kirumba. Wakazi katika eneo hilo la kibiashara wamekuwa katika maandamano kwa juma lote hili kwa kile wanachodai kuwa ni kushindwa kwa mamlaka kudhibiti matukio ya utekaji nyara. Pamoja na lawama hizo, maeneo hayo ya Kivu Kaskazini na jimbo jirani la Ituri tangu mwezi Mei yaliwekwa na serikali katika utawala wa kijeshi kwa lengo la kudhibiti makundi ya watu wenye silaha.
Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa Tanganyika TV. Kwa habari zaidi endelea kukaa karibu nasi kama Tanganyika TV kwenye Facebook, lakini pia kwenye YouTube tupate kama Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.